Mwenyezi Mungu amewatabiria wana wa Israeli kwamba nitawaletea mtu ambaye atakuja kuwatoeni utumwani Misri. Aliwaambia nitawaleteni Musa. Sasa yule Musa tunamfananisha na huyu mbunge wa jimbo la Mpanda mjini. Unavyoona kata ya Kawajense toka mwaka 2000 imepata kata, haijawahi kupata mradi mkubwa wa namna hii. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni vitu vya faraja sana na vya kujivunia kwamba ni kiasi gani unaendelea kutupigania. Tunapoleta changamoto na wewe unazipigania huko, mwisho wa siku tunafikia malengo. Mheshimiwa Mbunge, eneo hili kama jinsi unavyoliona na baadhi ya changamoto zake ndogo ndogo tumejaribu kukuonyesha, sambamba na kuhakikisha kwamba tunaenda kuziba vile vyoo, hii jinsi gani sasa vyoo vina usalama katika eneo lile ili wasije wakachafua na kipindi hichi cha likizo kama jinsi unavyoona. Tumeshakuonyesha ile eneo, tunahitaji angalau pale kama Mungu atakujalia basi tupate mageti pale mawili ya maeneo yale mawili.
Hiki ni kitu kikubwa. Na mimi sasa kwa kuguswa na kazi hii nzuri, na tuwezi tukaacha miundombinu hii mizuri ikaharibika, nitaunga mkono kazi yenu kwa kupitia fedha ya mfuko wa jimbo, nawaletea milioni 5. Taasisi kama hii tusiache ikaharibika tu. Ndio maana mimi nimesema walau kwa kuanzia nitatoa milioni 5. Na sasa hivi wewe kama Kawajense nimekupendelea, nimetoka hospitali ya manispaa, wananiambia kuna kitu anaita sluice nini? Mambo ya kizungu haya, na pale ni mtakuja, yoyote anaweza kaenda pale. Nimeamua kwamba nitatoa milioni 6 kutoka fedha ya mfuko wa jimbo kusaidia hospitali yetu ya manispaa. Kwa hiyo ukichanganya na hii milioni 5 ya hapa, tayari Kawajense mna milioni 11. Sijui zitakuwepo au tupunguze kidogo.
Tuongezeke kidogo.
Puma. Maki hata hizi fedha sio za kwangu, ni za Mama Samia. Mbunge ni mwenyekiti tu, na lengo la fedha hizi ni kuchochea maendeleo. Sasa hapa tayari maendeleo makubwa yamefanyika. Nyinyi mnachohitaji ni kuchochewa tu ili kuyasukuma. Kwa hiyo mwalimu, naamini milioni 5 ikija hapa kuna jambo litafanyika, ila itumike na tuione thamani ya fedha. Natamani sana hilo. Na kimsingi kama nilivyosema hapo mwanzo, hatuwezi tukaacha miundombinu hii mizuri ikaharibika. Mimi na uhakika milioni 5 inaweza kufanya kazi kubwa sana hapa.
Ni kweli.
Badala sasa yale mageti ikawa ni fence afu na geti moja tu la kuingilia hapa.
Sababu hii waya huwa ni kama 100,000, 120,000.
Umeona bwana? Kwa hiyo bado niwaambieni, tukianza mfano kwa shule yetu tukaipiga fence kama hii, tunaweza tukatengeneza sasa ikawa ni rejea kwa shule nyingine za manispaa yetu, kwamba kaangalieni Kawajense, kajifunzeni pale hivyo.
Kawajense. Sawa.
Sijui kama nimeeleweka.
Sawa. Tutaliwasilisha hili.
Umeliona hilo kaimu mkurugenzi? Na labda mimi nafikiri ili nijenge mfano wa kuigwa kwamba hii nikamilishe fence, nitatoa milioni 10.
Sisi tuendelee tu kukushukuru, tuendelee kukushukuru na katika eneo hili la elimu kwa kweli umekuwa ukitupa faraja sana, kwa sababu hata hapo katikati ulitupa zaidi ya shilingi milioni 4 kupitia mfuko wako wa jimbo kwa ajili ya kumalizia jengo la utawala Nyerere. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado tunaendelea kusema kwamba bado unatujali, unatuangalia, na tuendelee kukupa moyo kwamba tuko pamoja na wewe. Siku zote Waswahili wanasema kama ukiwa na mama wa kambo ukiona anakupenda sana ujue huyo ana maslahi na baba. Kwa hiyo huyu ni baba mzazi. Kwa hiyo ni vitu vya kumshukuru sana.
Natamani hii miundombinu sasa ianze kufanya kazi na wananchi wa huku wa Nsemulo, hasa eneo la Tulieni, waanze kuenjoy matunda ya Mama Samia na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Kama tunakwamishwa tu kwa ajili ya choo, si ndio? Ni choo tu ndio kinatukwamisha.
Cha walimu tena.
Cha walimu ambacho haizidi hata milioni 5, iko milioni 4 na ushe. Mimi kupitia fedha za mfuko wa jimbo nawaletea milioni 5 ili tumalize kabisa.
Ofisi haina kiti wala meza cha mwalimu, tunatumia vya wanafunzi.
Haina kiti cha mwalimu.
wala meza Cha mwalimu. Alafu tuna kompyuta moja tu, hatuna printer, Tuna photocopy machine iliyoharibu system ya printer, kwa hiyo tuna print stationery tunakuja kutoa copy hapa.
Pamoja ya kwamba Nsemulwa nishakuchangia changia kidogo bwana, kwa kuwaonea huruma walimu, tutaongeza milioni kuandaa viti vya walimu hapa kwa ajili ya viti na meza, hata kama ni vichache kwa kuanzia, milioni vitasukuma sukuma kidogo.
Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru kwa jitihada za kutuchangia shughuli zetu za maendeleo, kwani umetusapoti katika kutuchangia katika mradi wa ujenzi wa ofisi ya kata ambapo tumetumia shilingi milioni 3 hiyo ya hela mfuko wa jimbo kujenga mpaka kufikia kwenye boma. Lakini vile vile tunaomba mchango wako katika mradi wa ujenzi wa zahanati.
Sasa waheshimiwa, kwa shughuli zote za hapa na pale, uwanja wa ndege nitaendelea kuwatumikia, hakuna namna. Yaani hakuna namna, milioni 5 mtaipata, yani 5 million. Sasa nyinyi ndio mtajua jinsi ya kuigawanya. Hapa mtaleta ngapi, kule mtapeleka ngapi. Lakini hiyo milioni 5 pamoja kwamba mlipata mwaka jana na mnapata tena, ni kuunga mkono jitihada za kazi hizi. Na nimelifanya ili faster faster ili isiwaibie muda. Lakini hapa hiki kituo anatoka meya, mwenyekiti wetu wa kamati ya yani nikisema sio mwenyekiti, ni mstahiki meya, lakini ndio mwenyekiti wa baraza letu la madiwani. Kwa hiyo huwezi ukamwacha hivi hivi. Huwezi ukamwacha hivi. Angalia milioni 5 kusukuma kazi hapa. Japo kwa sababu alilamba tatu, sasa tano nyingine. Unaona hapo pamekaje?
Kwa jimbo ulituchangia milioni 3. Leo wewe kama mbunge umesema utatuchangia tena milioni 1, lakini mfuko wa jimbo tena utatuchangia milioni 5. Kwa hiyo unaona kabisa ni karibuni milioni 9 hizo ambazo zimetokana na jitihada zako wewe kama mbunge wetu. Mimi niendelee kukutia moyo tu Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri na kubwa unaendelea kuifanya kwenye eneo letu la manispaa ya Mpanda, lakini hata kitaifa, kwa sababu unatuwakilisha pia mpaka nje ya nchi huko kwenye mabunge ya duniani huko. Kwa hiyo yote ni sehemu ya wewe kwenda kufanya kazi vizuri huko na michango ile unaipata huko kuileta kwetu. Kwa hiyo sisi tunakushukuru Mheshimiwa mbunge, tunaomba tuendelee kuhakikishia ushirikiano.
Watoto walikuwa wanakaa chini na wengine wanakaa kwenye darasa mpaka watu 300. Watakupa ripoti utaona. Ilikuwa ni shida kubwa. Hili jambo umelifanya Mheshimiwa Mbunge ni jambo kubwa sana, na sisi lazima tukushukuru, vile vile lazima tukuombee. Lakini vile vile nikushukuru kwa barabara za taktiki, mambo yanavyokwenda yanaenda vizuri, tofauti na jinsi walivyokuwa Roma tunazipata sasa hivi mambo ni mazuri. Tuna imani kwamba Shanwe kwa mara ya kwanza toka iundwe itapata angalau lami.